Respect in an African environment. Leo tunaenda kujifunza kuhusu heshima na adabu katika mazingira ya Kiafrika. Ole wako mwenzangu uliyepotoka kinidhamu na kutumia maneno machafu, dawa yake ni kifimbo cheza. Mwanaume anapaswa kuitika namna gani anapoitwa? Beka, naam, be. Si jinsi tunavyoitika tunapoitwa na wenzetu. Ati wasemaje? Sivyo ipasavyo. Mtoto wa kike anapaswa kuitika vipi? Abe. Ndivyo anavyostahili kuitika mtoto wa kike. Jinsi ya kuonyesha unyenyekevu, humility within an African society, mnapozungumza. Ashakumu. Katika mazingira ya mazungumzo, unapozungumza na mtu fulani na unadhania kuwa kuna neno fulani ambalo utalisema na liweze kumuudhi, ni vyema kuanza kwa kusema ashakum si matusi. Ni kama kumwambia niwie radhi kwa lile ambalo ninalotaka kulisema laweza kukuudhi. Simile. Unapopishana na mtu njiani au watu ni wengi na unataka kupishwa njia, utatumia neno simile ili kuomba upishwe njia. Kwa Kiingereza inasemwa excuse me, may I pass? Yes, you may. Msalani au pembeni. Unapotaka kwenda haja au kwenda kujisaidia, majina yanayotumika kwenda haja ndogo au kubwa ni kama vile naomba kwenda msalani, au nataka kwenda pembeni, au naenda kutabawali. Tafadhali. Tafadhali ni neno la Kiswahili linalotumika kuonyesha heshima unapoomba kitu fulani. Kwa mfano, tafadhali naomba chakula, au tafadhali nisaidie na kalamu. Tunapofikia tamati, nitawaacha na methali ya siku ya leo. Katika mazingira ya Waafrika, methali hutumika mara kwa mara, na leo methali yetu ni mkataa wengi ni mchawi. Jiuliza, we ni mchawi? Katika mafunzo yetu ifuatayo tutajifunza mambo mengi. Asanteni sana.